Zinaenea kwa kasi sana zikimhusisha winga wa zamani wa timu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Simon Msuva, kwamba mazungumzo yake na timu hiyo yamefikia pahala pazuri kweli kweli, na huenda nyota huyo akarejea kwa wakali hao wa kijani na njano, wakiwa ni mabingwa mara nyingi zaidi katika ligi ya kandanda ya Tanzania bara. Sasa asubuhi hii tumemtafuta afisa habari wa Young Africans Ally Shaabani Kamwe, tukitaka kufahamu mambo yalivyo kuhusiana na hili, lakini kuhusiana pia na kikosi chao kwa ujumla kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Yawa mafuta ndo
Huyo hapa Ally Shaabani Kamwe.
Awali nilitangaza siku 7 za manyanyaso, siku 7 za mateso, siku 7 za sintofahamu ambazo Young Africans tungekwenda kushusha chuma kipya ambacho tumekiongeza kwenye dirisha dogo, lakini kwa mahaba makubwa ambayo rais wetu wa Young Africans Engineer Hersi yuko nayo kwa Wazanzibar, yuko nayo kwa mashabiki na wanachama wa Yanga ambao wanaishi visiwani, ameniambia jambo lile tukalifanye kwenye mchezo wetu wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi ambao utapigwa siku ya tarehe 31. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, mchezo wetu wa kwanza inshallah tutamtambulisha mchezaji wetu mpya ambaye tumemuongeza dirisha dogo. Uzuri wa mchezaji huyu, sio mchezaji mgeni kwako Yusuf Mkule, sio mchezaji mgeni kwenu wachambuzi, na sio mchezaji ambaye tukimtangaza mtakuwa mfahamu wote, nyie mnamfahamu vizuri sana, na tukiwaambia mumchambue mnaweza kutumia siku nzima kumchambua hapo kwenye kipindi. Kwa hiyo Engineer Said ameona akawape zawadi hii wa Zanzibar kwa kutambua pia mchango mkubwa wa rais wa visiwa vya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa ukarabati mzuri ambao amefanya uwanja wa Amani. Tunataka michuano ya Mapinduzi iende pale na furaha kubwa ya wanayanga ikapatikane pale. Kwa hiyo chukua hii tarehe 31 Yusuf Mkule, tukutane pale uwanja wa Amani.
Naam.
Kuna chuma tunakwenda kukishusha. Mchezaji bora kabisa wa viwango vya juu atakwenda kutambulishwa pale kwa mashabiki na wanachama Yanga Africa.
Na panapo majaliwa kikosi chenyewe cha Young Africans kitakuwa kinaelekea Zanzibar lini, na utuambie kama kinarudi mazoezini lini kutoka sasa?
Timu inaondoka Dar es Salaam hapa siku ya tarehe 30. Tunaondoka hapa kuelekea visiwani Zanzibar, na mazoezi yanaanza siku ya tarehe 27, bali kesho ni mwendelezo wa sikukuu hizi. Kuna break wametoa wachezaji wale ambao wamebakia hawajakwenda kwa majukumu yao ya timu ya taifa. Kwa hiyo kesho inshallah tutaanza mazoezi kujiandaa na hiyo safari ya tarehe 30, tarehe 31 utakuwa mchezo wetu wa kwanza. Safari hii tunakwenda kweli kwenye Mapinduzi Cup. Nataka tukachukua ule ubingwa, nataka tukawape furaha mashabiki wa Young Africans kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo nataka hii furaha ianze siku ya kwanza na ikimpendeza Mwenyezi Mungu iendelee mpaka siku ya mwisho.
Ally Shaban Kamwe anatuambia kwamba kikosi cha Young Africans kesho kinaanza mazoezi kwa ajili ya kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, na kuna surprise kubwa ambayo itaanzia kule kwenye michuano
nenda wano nenda
Ya Mapinduzi.
ya Kombe la Mapinduzi.
Nani huyo Mkule?
Sijui, na mimi Ali nilimuuliza wakati nampa linki hiyo, swali langu lilikuwa ni kuhusiana na taarifa ambazo tunaziona zinaenea kwa kasi za kumhusu Simon Happygod Msuva, na hayo yakawa ni majibu yake
nenda chakula kitu upande
Simon.
Na katika maelezo yake Simon Happygod Msuva, na katika maelezo yake anasema kwamba hicho kifaa ambacho kinaenda pengine kutambulishwa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi
utulie hapo.
si sura ngeni kwetu sisi pia. Sasa tuzungumzia sisi, ni mchezaji ambaye anafahamika vizuri na namba zake zipo, na anasema mkitaka kuanza kumzungumza, kuzihesabu namba zake, mnaweza mkatumia muda mwingi sana.
Okay.
Sasa ni nani kama